Karibu kwenye hashtag usichukulie poa, time ya kubaki kidogo mdomo wazi, na yeleo ni straight kutokea Ujerumani. Inamhusu mshikaji ambaye aliambiwa na mahakama agawane mali na mke wake. Alichokifanya ni kuzigawanyisha zile mali nusu kwa nusu kwa kuzikatakata. Mwaka 2015 mahakama moja nchini Ujerumani ilimwamuru mwanaume mmoja kugawana mali zake zote na mkewe baada ya kupeana talaka. Jamaa akagawa mali zote na mashine kwa kuzikatakata kama ambavyo unaziona, yani ya kutaka sijui chukua sabufa sijui mimi nichukue deki. Yeye alichokifanya ni kuzigawanyisha kati kwa kati. Kwenye clip ya video ambayo inaonekana inamuonyesha mwanaume ambaye hakujulikana jina lake akikata screen ya runinga, iPhone, kitanda, CD, laptop, kochi, mdoli na hata gari pia alilikata katikati. Baada ya maamuzi ya mahakama ya mwanaume huyo wa kugawana mali zote na mkewe aliyeishi naye miaka 12, mwanaume huyo akaamua kujirekodi video akigawa kila kitu, yani kila mali yake kwa kukatakata na mashine. Unaona bana, eh? Na kuna maelezo ambayo yameandikwa kwa lugha ya Kijerumani. Hayo hapo ambao unayaona. Hayo maelezo yameandikwa kwa lugha ya Kijerumani. Ukitafsiri kwa Kiswahili maana yake ni kwamba asante kwa miaka 12 mizuri Laura, umepata nusu. Salamu pia kwa mrithi wangu, ndicho ambacho alikisema mwanaume huyo. Hii kali kweli kweli, eh? Yaani mahakama imemwamuru mshikaji agawane mali na mke wake kwa sababu wametalakiana, basi akakubali. Alichokifanya sio kugawanyisha zile mali, ni kuzikata kati kwa kati ili wagawane nusu kwa nusu. Hii ni hashtag usichukulie poa. Mimi Zungu, mhudumu wa habari za baridi za moto zipo, ni wewe tu niagize.